To my channel. And also press this bell icon.
Leo hii Simba wametangaza mchezaji ambaye wanasema ni mtoa roho. Umemshuhudia lakini pia unamfahamu uwezo wake. Unaweza kutupitisha kuweza kujua ABC za huyu mchezaji ambao Simba wameweza kujinasibu, lakini pia waliweza kutishia wapinzani wao kwamba wasiweze kuleta timu uwanjani. Tumzungumzie huyu mchezaji.
Naam, Augustine, yeah? Augustine Okejepha. Ya, ni mtu ambaye anamudu kucheza nafasi ya kiungo wa chini, kiungo mkabaji. Naamini ni eneo ambalo Simba wamekuwa wakihitaji mtu kwa muda mrefu, hasa zaidi baada ya kuondoka baadhi ya wachezaji ambao tulifahamu wana ubora mzuri kwenye eneo la kiungo mkabaji. Tunamzungumzia mtu kama alivyokuwa Tadeo Lwanga, ndo mtu wa mwisho ambaye utamkumbuka vizuri kwa Simba kuweza kuhudumu vizuri kwenye eneo la kiungo mkabaji. Lakini kabla ya hapo alishawahi kupita Gerson Fraga kwenye eneo ile, akawa na kiungo bora na kiwango bora kweli kweli, lakini pia kabla yake alikuwepo somebody James Kotei, nadhani utakuwa unamkumbuka vizuri.
Yeah, James Kotei.
Baada ya kuondoka watu watatu kwenye nyakati tofauti, Simba wamestruggle sana kupata mtu ambaye atasimama vizuri kwenye eneo la midfield. Wamejaribu kuja na watu tofauti tofauti, lakini still bado watu hawakupata kile kitu ambacho walikipata kwa James Kotei, wakaja kukipata kwa Fraga, wakaja kukipata kwa Tadeo Lwanga. Amejaribu kuja Ismail Sawadogo, nadhani utakuwa unakumbuka vizuri, moja ya sajili ambao watu wengi wanaingiza kwenye kundi la sajili zilizobuma, kwa hasa zaidi kwenye eneo la kiungo mkabaji, lakini hivi karibuni amekuja Babacar Sarr.
Yeah, sajili ambazo wameclick.
Ukijaribu kuangalia namna ambavyo anacheza, yes, uwezo ukamtema moja kwa moja Babacar Sarr ni mchezaji mbaya. Ni mchezaji ambaye huwa tunapenda kusema ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kawaida, middle average, uwezo ambao sio kwamba ni mbaya sana, lakini ukijaribu kuangalia malengo ya Simba kama ambavyo Mohamed Dewji ameshawahi kusema kwamba wanahitaji at least kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukikompea malengo ya timu na quality ambayo yuko nayo Babacar Sarr, unaweza kusema ya huyu mchezaji bado hafai kwenye ile eneo. Simba wamesafiri, wameenda mbali zaidi, wameenda kumsajili Augustine Okejepha, mchezaji kutoka Rivers United. Ukitaja Augustine, moja ya kumbukumbu nzuri ambazo watu wengi wanazikumbuka ni kiwango bora ambacho alikionyesha kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu huu, akihudumu kucheza kwenye eneo la kiungo wa chini akiwa ana pair na sometimes na Mohamed, lakini kuna wakati ambao alikuwa na pair pia na Williams. Moja ya nyakati bora ambazo alikuwa nazo ni goli ambalo alifunga pia kwenye hatua ya robo finali wakati wanacheza na USM Alger, kama nitakuwa niko sawa, aliweza kufunga goli kwenye hatua ya nusu finali. Lakini achilia mbali kufunga goli hivyo tu haimaanishi kufunga goli inamaanisha yeye ni kiungo bora, lakini aina yake ya uchezaji ni yule ambayo tunasema modern midfielder. Ukimtazama Khalid Aucho ambavyo anacheza, namna ambavyo anajihusisha timu nzima. Unajua mpira siku hizi umebadilika. Ukiwa kiungo mkabaji ambayo watu wengi wanaita namba 6, haimaanishi tu utacheza chini. Kuna wakati unataka uipe balance timu wakati inaenda kushambulia. Kuna wakati tunatamani uipe control team, wewe ndio monitor eneo la katikati, wewe ndio uwe ni kitovu cha mpira eneo la katikati, wewe ndio uwe kiunganishi kati ya walinzi lakini pia na watu wa eneo la ushambuliaji, of which Augustine sina shaka naye haya yote anaweza kuyafanya, lakini haimaanishi kwamba moja kwa moja unaweza kusema kwamba ukamtem kwamba Augustine anaenda kufanya vizuri kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu tumeshawahi kuona mara kadhaa wanasajiliwa wachezaji ambao walikuwa bora sana, lakini wakija Tanzania wanafeli. Mtu kama alivyo Essomba Onana amesajiliwa akiwa MVP ligi ya Rwanda, lakini amekuja Tanzania ameshinda kudeliver kile kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunakitaraji. Lakini pia Augustine Okrah wakati anakuja Simba first time, ameondoka Ghana akiwa mmoja wa wachezaji ambao wanaheshimika na wanafanya vizuri kweli kweli. The same akaja Tanzania akashindwa kuprove kile kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunatamani, akaondoka akaenda ligi ya Ghana tena, katikati ya msimu akawa amefunga magoli zaidi ya 7. Watu wengi waliamini kwamba labda yule Augustine Okrah aliyefeli mara ya kwanza akiwa Simba sasa hivi atarudi kuja mwingine, lakini amekuja ameshindwa kuprove pia. Achana na hao ambao wamekuja hivi karibuni. Alishakuja hapa Nelson Okwa, alisajiliwa Simba, amekuja alitoka kule akiwa hapa hapa Rivers United nadhani, mchezaji ambaye anaheshimika, alikuwa captain kipindi hicho.
Yeah.
Ghana kwa wachezaji wa ndani, I mean Nigeria kwa wachezaji wa ndani inamuimba Nelson Okwa, akaja Tanzania akashindwa kuprove. Kwa hiyo kufanya usajili ni jambo la kwanza, then kuja kuclick ni jambo la pili. Sasa nini ambacho kitamfanyaje kuclick? Na sababu ziko nyingi, kutegemeana na mchezaji mwenyewe, hata ya master vipi mazingira ya Tanzania, mapokeo yake kwamba kusajiliwa Simba umeyapokea vipi. As you know, anakuja Simba ambayo ni timu kubwa, lakini pia ni pressure kuanzia kwa mashabiki, viongozi. Hakuna wakati ambao utarelax. Yawezekana unacheza Rivers United, una time ambayo unaweza kurelax, umeonyesha kila kitu. Na Augustine ametoka kule akiwa kama MVP wa ligi ya Nigeria. Hii inaweza kukudhihirishia ni kiasi gani ambacho amekuwa na nyakati bora sana. Lakini anakuja Simba akiwa ni mchezaji ambaye mwenye uzoefu. Simba wanahitaji, Simba kwa sidhani shida yao ni kubwa ni hapa ndani. Yes, wamekosa mataji miaka 4 mfululizo, lakini naamini pamoja na kukosa mataji 4 mfululizo, kama wangekuwa wamefanya vizuri kimataifa, sio kwamba wamefanya vibaya, lakini wamefanya kwenye level ile ambayo watu wengi wamezoea wakiwa wanafanya.
Malengo yao.
Wakati ule ambao walikuwa wanafanya vizuri, walikuwa wanaishia kwenye robo finali. Wakati huu Simba wanaota kuvuka zaidi ya robo finali. Sasa mimi naamini kama Simba pamoja na kukosa mataji miaka 4 mfululizo, kama wangekuwa wamefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, let's say wamefika nusu finali au finali, still naamini kuna kitu ambacho kingejificha. Kwa hiyo Augustine anakuja Simba akiwa kwanza anaenda kujiunga na Simba ambayo tayari imeshajipambanua. Yaani kizungumzia Simba Afrika, kwa mtu ambaye anazungumza mpira, sidhani kama kuna mtu ambaye atakuwa anaishangaa. Afrika Simba wanaichukulia kwa ukubwa tofauti na sisi Tanzania tunavyoichukulia. Why? Kwa sababu ya rekodi ambazo imeshaandika kwenye mashindano ya kimataifa kuanzia ile circumstances ya 2003 kama sio 2004, kama nitakuwa niko sawa, wanamtoa Zamalek, eh?
2003.
Yes, lakini pia hivi karibuni tendency ya kufuzu robo finali ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho ni vitu ambavyo watu wengi vimewashtua. Unaweza kusema mbona Yanga naye amefuzu wakati Simba anayafanya haya? Hakuna klabu nyingine Tanzania ilithubutu au ilikuwa inafanya haya ambayo Simba tunayozungumza alikuwa anayafanya, ambayo leo hii tumeona Yanga Africans ameyafanya kuanzia msimu uliopita, kafika finali kombe la shirikisho, lakini pia msimu huu kafika ligi ya mabingwa robo finali. Lakini wakati Yanga anayafanya haya, wakati Simba anayafanya, hakuna timu nyingine ambayo ilikuwa inafanya. That's why Simba walitumia au ilikuwa hii ilikuwa kama platform kwao kujionyesha Simba ni nani East Africa. Wakati ule 2018, 2020 Simba anaingia robo finali, alikuwa anaingia yeye peke yake. Kwa hiyo Augustine anakuja kwenye timu ambayo dreams zake ni kufanya vizuri, na anakuja kwenye nyakati ambazo naamini Simba sasa wanahitaji, huwa wanasema kwamba wanahitaji kufuta uteja kwa haya ambayo yametokea msimu mnne mfululizo.
Wanataka kusafisha jina.
Wanataka kusafisha jina, wanataka kurudi kwenye yule Simba ambaye watu wengi wanamfahamu. Unaweza kuona usajili ambao wamekuwa kufanya, usajili wa Joshua Mutale, kila mmoja anafahamu amefanya nini akiwa na Power Dynamos, lakini ligi ya Zambia amefanya nini? Magoli 8, assist 7, kahusika kwenye magoli 15. Unazungumzia winga, si ndivyo? Lakini pia kuna yule Jean Charles pia kutoka Ivory Coast, MVP wa ligi ya Ivory Coast, ni kiungo mshambuliaji namba 10. Na nadhani hatuhitaji kuzungumza sana kuhusiana na hawa ma MVP wanaotoka Ivory Coast kwa sababu tayari tunao wawili hapa na unaona shughuli ambayo wanaifanya.
Shughuli ambayo wanafanya.
Amesajiliwa Stefan Azizi, unafahamu anachokifanya, lakini pia Pacome Zouzoua ambacho anakifanya. Kwa hiyo nadhani hata kwa akili usipoambiwa, ukiambiwa tu huyu ni MVP wa Ivory Coast, lazima akili yako itakujia kile ambacho Aziz Ki na Pacome anakifanya kwa sababu yeye pia ametoka huko.
Sawa.
Kwa hiyo usajili wa Joshua Mutale, usajili wa Jean Charles, lakini sasa hivi wanamsajili Augustine mwenyewe, lakini pia hata hapa ndani unaona sajili ambazo wamezifanya. Usajili wa Lameck Lawi japo umekuwa na shida nyingi, lakini sio kumdoubt. Usajili pia ya Mukwala.
Mukwala.
Yes, unaweza kuona Mukwala tangu akiwa Uganda akiwa na Vipers, lakini pia akaenda Ghana akiwa na Asante Kotoko, ana uwezo wa kukuofa 10 goal plus karibia kila msimu. Kwa hiyo naamini usajili wa Augustine kutoka Rivers United kwa mimi ni moja ya sajili bora sana ambazo zimefanywa na Simba, na ukizingatia kiuhalisia Simba kwa misimu hii ya hivi karibuni wamekuwa wakistruggle kwenye eneo la kiungo mkabaji. Kila ambaye anakuja, of course upati yule typical defensive midfield. Wote ambao unawapata ni Wana asili ya holding na offensive. Alisajiliwa Fabrice Ngoma, ukimwangalia namna ambavyo anacheza, ana follow kwenye holding. Yuko pale Said Kanoti, sio wale typical defensive midfield. Yuko Mzamiru, wote ni kama wanacheza holding midfield, lakini at this time wameamua kwenda kuchukua mtu ambaye ni kiasili ni kiungo mkabaji, lakini pia amekuwa akiyafanya haya kwenye klabu ambayo imetokea. Kwangu mimi binafsi naamini ni moja ya sajili bora sana, hasa kama zita click kwenye kile kitu ambacho watu wengi wanategemea waje kukifanya kwenye kikosi cha Simba.
Project ya Simba ni ipi? Kwa sababu ukiangalia kwenye huu usajili wa dirisha kubwa wamekuwa wakijikita sana kwenye kusajili wachezaji ambao wanaanzia miaka 20 mpaka 24. Hawataji wale wachezaji ambao pengine wana muda mrefu au umri umeenda. Project ya Simba ni kujenga Simba ambayo ina vijana lakini pia ina kasi, inacheza mchezo gani?
Kwanza project ya Simba ni kuwa na wachezaji vijana lakini ambao wanaweza wakawanyonya, sio kuendeleza. Unajua unavyozungumzia wachezaji vijana huwa tunasema unazungumzia kwa minajili miwili. Unaweza kuwa vijana ambao talent yao unahitaji kuidevelop. Sijui kama unanielewa vizuri eh? Na vijana ambao project yao unahitaji kuiutilize. Simba imesajili vijana, yes, lakini iko nayo. Usajili kama wa Joshua Mutale kutoka kwenye kikosi cha Power Dynamos, ni kijana lakini mwenye uzoefu.
Sasa.
Ameshacheza mashindano ya kimataifa, lakini pia ametoka kwenye timu kubwa ambayo inafanya vizuri pale Zambia. Usajili kama alivyo Jenny Charles ni mtu ambaye ana uzoefu lakini ni kijana. Huyu Augustine ambaye amesajiliwa leo kutoka kwenye kikosi cha Rivers United, kijana wa umri miaka 20, kazaliwa mwaka 2004 mpaka sasa hivi ana miaka 20.
Sasa.
Lakini uzoefu wake tayari ameshacheza mashindano ya kimataifa, ligi ya kombe la shirikisho mpaka hatua ya robo finali. Kwa hiyo huna kitu kipi ambacho utaenda kumwambia. Kwa hiyo wanatengeneza timu ambayo ina vijana lakini vijana wenye uzoefu. Na hii nadhani wameamua kurudi huku baada ya kuona tunafeli kwa hao watu ambao ni too much matured. Yani kwa lugha nyepesi wanasema wazee, kina Saidi Ntibazonkiza, kina Chama, kina Henock Inonga Baka.
Umri umeenda.
Baada ya kuona project ya kuwatumia hawa inafeli, wameamua ngoja turudi kwenye vijana ambao wamesha komaa kwenye mchezo, lakini pia wanaweza kutusaidia.
Unaiona Simba ipi katika msimu huu unaokuja 2024 25 kwenye michuano ya kimataifa lakini pia kwenye michuano ya ligi za ndani?
Naiona Simba yenye ushindani mkubwa sana na Simba ambayo itakuwa na mpira mzuri. Labda nikuambie kitu kimoja tu. Unajua moja ya kilio cha mashabiki wa Simba sio tu Simba kushinda, kwa sababu kwani Simba amepoteza mechi zote?
Hapana.
Si alikuwa anashinda? Simba yuko vibaya kwenye msimamo.
Hapana.
Yuko nafasi ya tatu, of which sio kitu kibaya. Lakini watu wanataka Simba irudi kwenye structure yake, irudi kwenye tamaduni yake, icheze mpira mzuri. Kwenye msimu uliopita na msimu wa nyuma, Simba mechi nyingi walikuwa wanacheza ule mpira ambao sio lile pira biliani ambalo watu wengi wanalifahamu. Watu wengi wamezoea kumwona Simba ambaye alikuwa kwenye pira biliani, anacheza mpira wa mzuri, mpira wa kuvutia, mpira unaoshawishi, piga pasi nyingi, tutembee. Tunafungwa, lakini hata ukifungwa ukimaliza unasema yes, tumefungwa lakini mpira tumeuona. Nikukumbushe kwenye mechi ambayo Yanga nikukumbushe kwenye mechi ambayo Yanga alipoteza 3-0 kwenye kikosi cha dhidi ya kikosi cha Belouizdad. Alipoteza 3-0, lakini mashabiki wa Yanga baada ya game walisema tumefungwa, lakini mpira umeonekana.
Tumecheza.
Hao ni wanaume. Sijui kama unanielewa vizuri eh?
Sasa.
Kwa hiyo Simba nao wanahitaji timu kwanza irudi hapo. Kwani Simba nani, unakumbuka ile robo finali Simba anapoteza na Kaizer Chiefs.
Yeah.
Ugenini anapoteza goli 4-0, lakini kila mmoja anakuambia hii timu tumepoteza 4, lakini tunawasubiri warudi Benjamin Mkapa. Just imagine timu imepoteza 4 lakini bado watu wana confidence wanakuambia tunawasubiri Benjamin Mkapa.
Benjamin.
Nini ambacho kilitokea Benjamin Mkapa? Simba alipata ushindi wa goli 3-0, lakini ushindi ambao Kaizer anaomba mpira uishe, mpira unatembea kwenye njia zake, watu wanacheza mpira. Sasa hivi kilio cha wanasimba cha kwanza, irudi Simba ile. Yani unapoteza sawa, unapoteza vipi shekhe? Yani umepoteza mpira hujaonekana, hakuna aliyecheza vizuri, Ya mpira uliochezwa haueleweki, wachezaji hawaeleweki wanacheza nini, no commitment, wachezaji hawajitoi, hawakimbii uwanjani, hawatengeneze nafasi, hawakosi magoli. Wana Simba wanataka kwanza Simba hii itoke, ije Simba ambayo inacheza mpira hata ukikaa hivi, yani ubaki na kitu kimoja, unajiuliza tulishindwaje kufunga? Yani una timu inacheza, umepoteza, lakini ukikaa ukiangalia mpira, swali lako la kwanza unajiuliza tulishindwaje kufunga?
Kufunga.
Ndicho ukishatoka hapo watu watasema yes, sasa tunahitaji Simba ambayo itatupa matokeo, Simba ambayo itaenda kushindania mataji, Simba ambayo itaenda kubato vizuri tena kwenye ligi ya mabingwa. Shehe, Yanga anachukua ubingwa asumbuliwi. Kuna nadhani msimu uliopita tangu alivyoanza kukaa namba moja mpaka anamaliza msimu, Simba hajawahi kukaa namba moja hata mara moja.
Kileleni. Sawa.
Sasa watu hawataki hivyo. Kweli Yanga amechukua ubingwa, lakini kuna wakati Simba ameshaongoza ligi hata ameshaongoza ligi hata miezi mitatu. Yanga anakuja anabai anashinda pale, anachukua ubingwa. Sio Yanga kama anacheza peke yake, yani ligi inaanza, yani round ya kwanza tangu alivyoanza kuongoza kwenye ile round ya tatu, au kuna zile round nne za juu anaweza kuongoza shooting zile, si unazifahamu eh?
Yeah.
Au Geita anakaa pale JKT Tanzania, then maji na mafuta yakishajitenga, wakishafahamika hao watu wanaopigania ubingwa au wanapigania top 4, then hao wanapigania kushuka daraja. Yani Yanga tangu alivyokaa pale namba moja mpaka anamaliza ligi, no, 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 watu hawataki Simba hiyo. Wanataka hata Yanga hata kama anachukua ubingwa, lakini mpaka mechi ya mwisho, yani ndio ile mnachukua ubingwa kwa tofauti ya point, unasema ya tumeukosa ubingwa, lakini watu wamevuja jasho.
Tofauti ya point, yeah. Sawa.
Tumeukosa ubingwa, watu wamepambana. Dakika za jioni, sio mechi tatu mwisho Yanga anatangaza ubingwa, mechi nne no, watu hawataki huko. Wanataka Simba ambayo itarudi kwenye ushindani, Simba ambayo itaanza yani mahitaji ya wana Simba. Simba kwanza Simba irudi kwenye tamaduni yake. Simba ambayo inacheza mpira mzuri. Hata kama inafungwa, ifungwe huku iko imecheza kama ile mechi ya Kaizer, wamefungwa 4 ila boli limeonekana.
Mpira mzuri.
Kila mtu kweli tumefungwa, mpira unaonekana. Wakishaitengeneza hiyo Simba, ije Simba ya makombe. Simba hajashinda kombe la ligi kuu, ameikosa NBC, amekosa kombe la FA. Watoke huko, Simba ije Simba ya makombe, alafu sasa Simba ambayo itavuka kwenye nusu finali, robo finali watu wameshazoea. Miaka hiyo yote wamezungumza, wanahitaji Simba ambayo itavuka kwenye robo finali. Kwa hiyo naamini mwaka huu ni moja ya maandalizi ya kuijenga Simba hiyo, aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa miaka 20, 23, 24, of course hata kama msimu wa kwanza wasivikose vyote wakapata baadhi. Kwa mfano msimu unaokuja wakachukua ubingwa, wana Simba wataanza kurudi kuwa na imani kwamba hapa tunarudi kwenye project. Wakachukua FA, tunarudi kwenye project, watakuwa na imani hata msimu unaokuja kimataifa sasa tunaweza kufika nusu finali.
Unaona wapi utofauti kati ya kikosi cha Simba ambacho unaweza ukasema kimefumuliwa, kinatengenezwa upya na kikosi cha Yanga ambacho sasa hivi ni kama wanajazia jazia, wanasajili wachezaji ambao wanasema sio muhimu sana, ni kuongeza kwenye kikosi chao?
Ya utofauti kifootball lazima utazungumza kwamba utofauti upo. Young Africans ni timu ambayo wamekaa pamoja muda mrefu. Msimu uliopita yawezekana zaidi ya 90% wale wachezaji ambao ni regular starter kwenye kikosi wote wamebaki.
Yeah.
Hakuna mchezaji ambaye Young Africans walikuwa wanamhitaji ameondoka kwenye kikosi. Kwanza hiyo ni faida ya kwanza. Lakini pia benchi la ufundi limebaki lile lile, si ndivyo?
Sawa sawa.
Kwa hesabu za haraka haraka, kama wale ambao walikuwepo msimu uliopita wakawa kwenye ubora ule ambao walikuwa nao, hata kama usajili unaokuja huja click, naamini wanaweza kwenda kufanya vizuri, kwa sababu kwenye kile kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa regular starter msimu uliopita, nadhani mchezaji ambaye aliondoka ni mmoja, Joyce Lomalisa.
Yeah.
Lakini wengine wote upande wa kulia akina Yao, akina Ibrahim Bacca, akina Stephane Aziz, akina Pacome, akina Maxi, akina Khalid Aucho, wote bado wapo. Lakini pia technical bench, Mwalimu Gamondi ambaye alikuwa na kikosi msimu uliopita, msimu huu bado yupo. Football inahitaji sana chemistry. Chemistry inatoka wapi? Watu wanavyofahamiana kukaa pamoja. Ndivyo ambavyo chemistry yenu mna mechi. Yaani unajua wakati huu the way mimi nikicheza na Pacome, mimi Azizi, wakati huu nikicheza na Pacome nikipeleka mpira sehemu fulani, huu mpira lazima utamkuta nani? Pacome ameshafika kwenye. That is chemistry, ndio tunayoizungumza. Sasa hicho kitu huwezi kukielewa ukiwa mjakaa pamoja muda mrefu. Yaani watu mpira sasa hivi uko upande wa kushoto. Okay. Pacome akiwa na mpira upande wa kushoto, asilimia kubwa Mpira ataupeleka sehemu fulani. Kwa hiyo mimi kama mchezaji naweza kukimbia, kama ni striker naenda kukimbia kwenye ile eneo. That is chemistry. Si ndio? Hiyo chemistry haipatikani mkiwa mmekutana leo. Mnahitaji kuwa pamoja, mcheze pamoja at least nusu msimu, msimu mzima. Mnaitengeneza hiyo chemistry. Hiyo ni advantage walionayo Young Africans. Lakini kwenye football mimi cha kwanza naamini quality. Asili ya mbali chemistry, tamaduni za timu, everything utazungumza kwenye football, lakini mimi naamini kwenye quality.
Sawa sawa.
Quality. Simba msimu huu wamejitahidi kusajili wachezaji quality na active players. Sijui unanielewa vizuri?
Damu bado inachemka.
Quality na active players. Unajua Simba kwa mfano walivyomsajili Sawadogo, alikuwa ni mchezaji ametoka timu kubwa, amecheza ligi kubwa, lakini mchezaji ana miezi 5 6 hajacheza. Percentage ya huyo mchezaji kwenda kukupa kitu ni ndogo.
Sawa sawa.
Alikuja Ismail Sawadogo, no, I mean Babakari Sale. Yes, alikotoka kucheza kwake sio kwa kiwango kikubwa msimu huu, yani kiasi hicho, lakini msimu huu amesajili wachezaji ambao wana quality, alafu huko walikokuwa walikuwa wanacheza. Joshua Mutale, nani ambao amfahamu Joshua Mutale kabla hata ya kuja Simba?
Alikuwa anacheza.
Kila mmoja shughuli ya Kapombe alipata shughuli Simba anacheza na Power Dynamos. Kila mmoja alikuwa anatamani huyu mchezaji, sio Simba tu, hata wengine walikuwa wanatamani huyu Joshua Mutale tumpate kwenye timu yetu. Ni winga ambaye ana speed, ana nguvu, ana akili za mpira, anajua kufanya maamuzi. Akiwa na mpira, akiwa na hana mpira. Sina mpira sasa hivi niende wapi? Nina mpira, huu mpira mimi nibaki nao au niwachie mguuni? Tumekuwa tukimuona ni moja ya mawinga ambao wana uwezo mkubwa sana. Lakini pia Jean Charles, nani ambaye alikuwa hajamsikia kipindi yuko Ivory Coast? MVP wa ligi ya Ivory Coast, kahusika zaidi ya magoli 15. Na watu wote wanafahamu ubora wa ma MVP ambao wanatoka Ivory Coast. Leo wamemsajili Augustin kutoka Rivers United. Nani ambaye afahamu? Labda kama ulikuwa ufuatilia hata kombe la shirikisho barani Afrika. Moja alikuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo I believe ni moja ya sajili ambazo Simba wamezifanya zikiwa bora sana. Yes, kwa hiyo mi naamini moja ya kitu ambacho bora wamekifanya msimu huu ni moja ambacho wamekifanya msimu huu ni kusajili wachezaji ambao ni bora lakini pia wako active.
Simba hapo jana wametambulisha kocha mkuu ambaye ataenda kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini pia benchi zima la ufundi. Unaiona Simba ambayo mpaka sasa hivi kabla hajaingia pre-season huenda ikaenda kuwa na chemistry nzuri tofauti na mwaka jana ambapo wachezaji lakini pia walienda pre-season pasipokuwa na kocha mkuu.
Yeah, wamemtangaza kocha mkuu ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wa Raja Casablanca. Ni kocha kijana. Nilichojifunza sasa hivi kwa Simba ni wanawekeza kwa vijana. Yaani wameamua ile tuachane na watu ambao age go, umri umeenda, turudi kwa vijana. Kocha ambaye wamemtambulisha jana nahisi ana miaka isiyozidi 45, of course kama nitakuwa niko sawa. Ana miaka ambayo na benchi lake nzima limetoka pale South Africa. Fadul kutoka pale South Africa, lakini msaidizi wake ni Darian, naye ni South Africa. Kocha magolikipa ni Wine naye South Africa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia amekuja na watu wengi ambao wametoka pale pale South Africa. Lakini experience yake Raja Casablanca ni bingwa wa Batola Morocco msimu huu, si ndivyo? Lakini pia amechukua Pharaoh Cup. Ni kama hapa Tanzania tunavyoita CRDB Bank Federation Cup, si ndivyo? Wamefanya hayo na yeye yupo, si ndivyo? Mimi naamini sana kwenye experience, na experience unaipata wapi? Unashare na nani? Sio kama unanielewa vizuri? Watu wanaokuzunguka ni akina nani? Lakini pia kafanya kazi South Africa, si ndivyo? Kafundisha PSL South Africa. Kwangu mimi ni moja ya makocha ambao wanakuja kumechi na project ya Simba. Yaani ukiangalia wachezaji ambao Simba wamesajiliwa msimu huu, au akina Jean Charles, akina Joshua Mutale, akina Augustine, akina Steven Mukwala, ni wachezaji ambao bado wana kiu ya mafanikio. They need to show something. Kwa hiyo naamini hao wachezaji wanakuja kumatch na kocha ambaye naye ana kiu ya kupata mafanikio. Naamini amevutiwa sana na brand ya Simba, namna ambavyo imejievaluate, imejielezea kimataifa.
Kuna wakati huwa wanazungumza na wachezaji ambao wako nje ya Tanzania, wanakuambia picha ya Simba nje ya Tanzania huku waliko wao ni kubwa sana kuliko sisi ambavyo tunaichukua. Kwa hiyo naamini hata mwalimu ambaye ametambulishwa jana amekuja akiwa amebeba na picha ya Simba mkubwa. Anakuja kumechi na wachezaji ambao wamekuja na picha ya Simba mkubwa. Wote wanahitaji kufanya vizuri kimataifa, wanahitaji kuretain makombe ambayo yamepotea kwenye msimu minne mfululizo. I believe ni moja ya starting point ya Simba, ni mwanzo mzuri kwa Simba kwa ajili ya kurejesha mataji ambayo wameyapoteza kwenye misimu mitatu mfululizo.
Mwisho kabisa tuangalie hizi tetesi za usajili ambazo bado zinagonga vichwa kwenye mitandao mingi ya kijamii. Kuna tetesi ya Feisal Salum Fei Toto kuweza kuhitajika ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia kuna tetesi ya Jean Othos Baleke kuweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Unaanza na ipi na ipi ambayo huenda tukaweza kushuhudia katika usajili kubwa wa ligi kuu?
Ni rahisi kumshuhudia Baleke akacheza Yanga kuliko Feisal kucheza Simba. Ni rahisi kumshuhudia Baleke akacheza Yanga kuliko kumshuhudia Feisal akacheza Simba.
Wapi kuna ugumu?
Feisal Salum naamini mpaka sasa ni kitovu cha Azam FC kutokana na performance ambayo alionyesha last season, ya.
Sawa.
Lakini pia sio tu ni kitovu, mimi kwangu mimi naamini ni moja ya wachezaji ambao wanapendwa sana kwenye kikosi cha Azam FC. Lakini that doesn't avoid business. Yaani hiyo haizuii biashara.
Biashara.
Nimeona price tag kwenye mitandao ya kijamii ni zaidi ya bilioni 1, eh?
Bilioni 12.
Achana na hiyo. Hiyo ni za wasemaji.
Za wasemaje?
Price tag yake nimeona bilioni 1.3. Hakuna mchezaji Tanzania anaweza kuuzwa bilioni 12. Nimeona price tag ya bilioni 1.3. Ina make sense sometimes kutokana na mkataba ambao umepewa na Azam FC, kwa sababu kumbuka huyu ni mchezaji ambaye alinunuliwa kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Akapewa mkataba mrefu, lakini naamini pia hata mahitaji ambayo alipewa na Azam FC yalikuwa mahitaji ghali. Kupewa price tag ya bilioni 1.3 kwangu mimi sometimes ina make sense. Lakini quality ambayo, performance ambayo alionyesha msimu uliopita plus malengo ya Azam FC yanakupa picha kwa nini Azam FC wametag price ya 1 billion point 3. Sio kwamba Simba hawana uwezo wa kupata hiyo, kutoa hiyo pesa. Bilioni 1.3 kwa Simba ni hela ndogo sana. Naamini kama wakiamua kujitoa, washawahi kufanya usajili ambao ukijumlisha kila kitu ulivuka zaidi ya milioni 700, milioni 800 wakati wa msajili Luis Miquissone kutoka kwenye kikosi cha UD Songo, lakini alikuwa ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Ni moja ya sajili ambazo zilitumia gharama kubwa sana. Napata ugumu wa Feisal kucheza Simba kwa sababu ya mahitaji ya Azam FC. Naamini moja ya wachezaji ambao wanahitajika sana kwenye kikosi cha Azam FC ni Feisal Salum, hasa zaidi kuelekea msimu unaokuja. Ameshawaaminisha, amesha prove kwamba kuna kitu kikubwa ambacho anaweza kukifanya. Amekifanya msimu uliopita. Magoli zaidi ya 17 na magoli 10, alimaliza na magoli 19 kama nitakuwa niko sawa. Magoli 19, lakini assist zaidi ya assist 5, si ndivyo? Amemaliza nazo. Mchezaji huyu amehusika kwenye magoli 21. Ukirudi kwenye kikosi cha Azam FC, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na performance bora sana, Kipre JR, ambaye tayari ameshaondoka, Ameuzwa kwenye kikosi cha Algeria.
Yeah.
Siamini kama timu ambayo ina malengo ya kwenda kufanya vizuri kwenye Champions League, ina malengo mazuri, I mean inahitaji either kubaki nafasi ya pili wako nayo kwenye ligi kuu au kupigania ubingwa, watamtoa key player wa pili. Yaani umeshaachana, umeshauza key player wa kwanza, umeshauza key player wa pili. Labda malengo yako wewe yawe ni kutengeneza wachezaji, kufanya biashara, ila sio kwenda kushindana kwenye mataji. Sijui kama unanielewa vizuri.
Hapo nimekuelewa.
Kama lengo la Azam FC ni kushindania mataji na kuleta ushindani kwenye ligi kuu na kimataifa, bado wanamhitaji sana Feisal Salum, asiuzwe. Do you think kwamba Young Africans hawajapata ofa ya Aziz Ki?
Ashapata.
Washapata, si ndivyo? Unafikiri Yanga hawajapata ofa ya Ibrahim Bacca?
Zimekuja nyingi.
Kwa nini wamekataa?
Malengo.
Malengo yao sio kufanya biashara. Kuna kitu ambacho wanahitaji kukipigania kwenye mpira. Kwa hiyo Azam FC sioni kama wanaenda kufanya biashara ya Feisal Salum, kwa sababu sasa hivi focus yao ni kwenda kushindana zaidi kuliko kutengeneza pesa. Kama pesa wameshatengeneza Kipre JR. Msimu unaokuja wao malengo yao ni kupigania ubingwa. Wanahitaji kufuzu at least group stage ya Champions League. Unafika vipi kama unauza key player? Mmoja umeshamuuza. Key player ambaye alikuwa top, ana magoli zaidi ya 19, ana magoli zaidi ya 18 akiwa na magoli 19, assist zaidi ya 5. Sioni kwangu mimi akiwa anamruhusu kuondoka kwenye kikosi. That's why nimekwambia ni rahisi kumuona Jean Othos Baleke akicheza Simba kuliko kumuona Feisal Salum akicheza Simba. I mean, ni rahisi kumuona Jean Baleke akicheza Yanga kuliko Faisal Salum akicheza Simba.
Yanga kwenda Yanga. Na dili hili la Jean Baleke unaliona linaenda kutiki na likitiki Baleke yule wa Simba ambaye aliachwa akaenda huko Arabuni akaonesha kitu, lakini pia anarudi sasa Ligi Kuu Tanzania Bara, ataenda kuonesha kitu.
Mimi unajua ni moja ya watu ambao sina shaka na Jean Othos Baleke kwa sababu ameprove. Ameprove hiyo akiwa na Simba. Mimi ni moja ya watu ambao waliuliza maswali mengi sana, Simba walitumia kigezo gani kumwacha Jean Baleke? Aliondoka akiwa top scorer wa msimu na katikati ya msimu ana magoli 8 kama nitakuwa niko sawa.
Yeah.
Mimi moja ya vitu ambavyo navifurahi kutoka kwa Jean Baleke ni kujiposition, kukaa kwenye space. Ni moja ya mastriker ambao wanajua kuanticipate, wanajua kunusa hatari. Yaani tupo kwenye movement, tunaenda kuattack. Whether mpira uko kwenye flanks kwa mawinga au mpira unapitia kwenye central channel. Mimi nikae wapi? Hii ni akili ya kwanza ya striker. Yaani ukimwona striker na akili hiyo, haijalishi anakosa magoli au anayapocha, huyo mtu very very genius. Kuna wakati ushawahi kusema huyu mshambuliaji anakosa sana magoli. Kuna mtu ukienda kumsimamisha pale, hata magoli ambayo anakosa hutomuona akikosa. Tofauti yao ni nini? Huyu anayekosa magoli anajua kujiposition. Mimi nikae wapi? Mpira ushawahi kuona kuna yule mshambuliaji unaambiwa huyu akae kwenye nafasi bwana. Kila mpira yupo, hajui kufanya movement akiwa na mpira na movement akiwa hana mpira. Kwangu mimi Jean Baleke ni mmoja wa washambuliaji ambao wanajua kujiposition, lakini pia achana na yote, wanajua kwenye hii dunia kuzaliwa striker ni kipaji,
Kuzaliwa striker?
kuzaliwa mshambuliaji ni kipaji, au kuwa mshambuliaji ni kipaji. That's why washambuliaji duniani kote ni ghali sana. Yaani watu wa kwanza ambao wanauzwa ghali ni strikers. Why? Because it's natural born talent. Hiki ni kipaji ambacho inabidi uzaliwe nacho. Kwangu mimi binafsi sina shaka Jean Baleke amezaliwa na kipaji cha kusukumiza mpira nyavuni. Amezaliwa na kipaji cha kuufunga mpira. Hii inamaanisha ana shabaha. Watu wengi kwenye goli wanakosa shabaha. Yaani hata wewe ungekuwa una shabaha, ungeweza kuwa mshambuliaji. Kwa sababu mshambuliaji una vitu vingi. Shika mpira, usukumize wapi?
Nyavuni.
Kuwa na shabaha ya kulilenga goli. Kwangu mimi sina mashaka. Jean Othos Baleke ni mmoja wa wachezaji ambao wana shabaha sana. Wanajua goli, wanajua kufanya position. Akienda kucheza na timu kama ilivyo Young Africans ambayo ina wachakataji wengi, attacking midfielders. Yaani unacheza una Stephane Aziz. Yaani wewe uko mbele, nyuma yako una Stephane Aziz, una Pacome Zouzoua, una Maxi Mpia Nzengeli, una Clatous Chota Chama, una Mudathir Yahya Basi, una Khalid Aucho. Nilizungumza na Fiston Abdulrazak, nadhani ulikuwa ni mwezi uliopita, aliniambia ukiwa unacheza Young Africans sasa hivi huhitaji kuwa mshambuliaji wa ajabu.
Uhitaji?
Kuwa mshambuliaji wa ajabu, unahitaji kujua tu namna ya kukaa kwenye vile vinafasi vidogo vidogo. Yaani wakiwa wanapasiana, wewe ukakae wapi? Ukiwa mpira unacheza, wewe ukakae wapi? Mpira utakufikia tu ulipo. Pasi itakufikia tu ulipo. Hata kama hutaki kufunga, utakuja mpira utakugonga, utaingia wapi?
Golini.
Utaingia golini. Hicho ndicho ambacho namaanisha. Young Africans, namna ambavyo timu imejenga, wakimpata Jean Baleke, ni mzoefu, kacheza TP Mazembe, kacheza Simba. Unadhani huyu atafanya nini kingine zaidi ya kukusaidia kwenye mashindano ya kimataifa? Kwangu mimi, moja ya sajili ambazo zitakuwa bora kwa Young Africans kama watampata Jean Baleke, na tayari tunaambiwa kwamba usajili wa Prince Dube ni deal done. Una Prince Dube, una Jean Baleke, una Kennedy Musonda, una Clement Mzize. Ni moja ya safu ya ushambuliaji ambazo zitakuwa bora sana kwenye ardhi ya Tanzania.
Tumezungumza mengi sana. Neno lako la mwisho kwa watazamaji?
Wazidi kutufuatilia because tunazungumza michezo. Tunazungumza michezo and wazidi kufuatilia michezo, na lakini kwenye football tusiwe na expectations kubwa sana. Tusiwe na matarajio makubwa, tusubiri zikifika dakika 90 tunafahamu nini ambacho kimetokea.
Shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu.